Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunashukuru Mungu kwa siku ya leo, tunashukuru Mungu kwa ulinzi na kwa baraka ambazo Mungu ametujalia katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, tuendelee kuweka matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Sisi ni taifa ambalo linampenda Mungu, taifa ambalo linamtukuza Mungu, taifa ambalo limeweka imani yake kwa Mwenyezi Mungu. Vile tumeweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu na matumaini yetu kwa Mwenyezi Mungu, tuzidi kumsadiki, tuzidi kusali, tuzidi kuomba, tuzidi kushiriki katika misa takatifu na kushiriki katika mafumbo matakatifu ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Kutoka sura ni ya 34, tutasoma kuanzia mstari wa 24 hadi 28. Nitayafukuza mataifa mengine mbele yenu na kuipanua mipaka yenu. Hakuna mtu yeyote atakayeitamani nchi yenu wakati mtakapokusanyika kuniabudu mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wenu mara tatu kila mwaka. Msinitolee damu ya dhabihu yangu pamoja na chachu, wala dhabihu ya sikukuu ya Pasaka isibakizwe mpaka asubuhi. Mazao ya kwanza ya ardhi yako utayaleta nyumbani kwangu mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako. Usimchemshe mwanakondoo au mwanambuzi katika maziwa ya mama yake. Mwenyezi Mungu alimwambia Mose, andika maneno haya, maana kulingana na maneno haya ninayafanya agano nawe na watu wa Israeli. Mose alikaa huko mlimani pamoja na Mwenyezi Mungu siku 40, mchana na usiku. Hakula chakula wala kunywa maji. Aliandika maneno yote ya agano na zile amri 10. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, mada yetu ya leo ni nitayafukuza mataifa mengine mbele yenu na kuipanua mipaka yenu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anasema mataifa mengine ambaye yako mbele yako, mataifa ya kukuzuia, chochote cha kukufanya usisonge mbele, chochote cha kukuzuia usipige hatua, Mungu anaenda kuondoa haya mataifa mbele yako na utaenda vizuri bila shida yote. Haya maneno Mwenyezi Mungu anayazungumza kwa Waisraeli ambao wako kwenye safari yao ya kwenda nchi ya nini? Ya ahadi. Kwenda nchi ya ahadi. Nchi ya ahadi sio ti ilikuwa imetengenezwa na haina mtu. Hapana. Kulikuwa na watu ambao wanaishi hapo. Sasa Mwenyezi Mungu anaposema nitayafukuza mataifa mengine mbele yenu, huko mbele mataifa ambayo yatainuka kukupinga wewe kusonga mbele, Mungu atayafukuza. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi na wewe tuko kwenye safari kuenda kule ambako Mwenyezi Mungu anataka tufike, katika maisha yako ya kiroho, katika maisha yako ya kiuchumi, katika maisha yako ya kawaida. Kuna vile Mungu anapanga uende ufike mahali fulani. Sasa kama kuna watu wanainuka kukupinga wewe, kama kuna mataifa yanainuka kukuzuia wewe kufika kule ambako Mungu anataka kufika, Mungu anataka ufike, Mungu mwenyewe atayafukuza. Amina. Mwenyewe atayafukuza. Yaani atakutengenezea njia, mambo yako yatakuwa mazuri. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa mimi na wewe wana Padre Pio, usihofu. Usiseme itakuwaje huko mbele. Usiseme itakuwaje watu wanainuka kunipinga. Usiseme itakuwaje watu wamesimama kunipinga mimi. Hapana. Hawatakupinga. Kwa sababu hata hiyo nafasi ya wao kuinuka kukupinga haitakuwa. Mungu mwenyewe atayafukuza haya mataifa, atafukuza hao watu wanaoinuka kukupinga wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi na wewe usihofu, tusihofu hata kidogo.
Songa mbele katika hii safari. Endelea mbele kwenye hii safari. Ushindi uko mbele yako. Ushindi uko mbele yako. Kwa hivyo endelea kusonga mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Endelea kusonga mbele. Endelea kusonga mbele. Kuna watu wanaweza jipanga kuinuka kukupinga. Kuna watu watakupangia njama, kuna watu watafanya nini, lakini usihofu. Mungu atawafukuza mwenyewe. Mungu atafukuza mwenyewe. Yaani mataifa mengine yatakao inuka kinyume na wewe, Mungu atayafukuza mwenyewe. Na anasema nitayafukuza mataifa mengi mbele yenu na kuipanua mipaka yenu. Mungu atapanua mipaka yetu. Mungu atapanua mipaka yetu. Yaani kule ambako unafika pataongezwa. Mipaka ya imani, mipaka ya vipaji, mipaka ya kifedha, mipaka ya afya. Yaani kule ambako unafika utaongezewa. Amina. Haya ni mambo ya kutufariji, haya ni mambo ya kutupa matumaini kwamba hatujafika mwisho. Hiki kiwango ambacho tumefikia sio mwisho wetu. Inafaa tusonge mbele zaidi. Tunaenda kusonga mbele zaidi. Tunaenda kusonga mbele zaidi. Hapa mahali hapa tumefika sio mwisho wetu. Mungu anaenda kuipanua mipaka yako, yangu, yetu kama wana Padre Pio. Sasa usiseme mimi, oh, niko aje, niko chini, siwezi. Hapana. Kuna kazi Mungu anafanya katika maisha yako mwana Padre Pio. Kuna mambo Mungu anafanya katika maisha yako. Kuna vitu Mungu anafanya. Kuna mipaka inaongezwa. Unajua unaposema Mungu atapanua mipaka yako ni utaongezeka. Yaani Mungu anaenda kuachilia neema ya kuongezeka katika mikono zako, neema ya kuongezeka katika kazi yako, neema ya kuongezeka katika biashara yako, neema ya kuongezeka katika afya yako, neema ya kuongezeka katika kila jambo ambalo unafanya. Tumsifu Yesu Kristo. Neema ya kuongezeka. Neema ya kuongezeka. Neema ya kuongezeka. Wanaoinuka watafukuzwa na wewe utapanuliwa uongezeke. Hii ni neema kubwa kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Hii ni neema kubwa ambayo Mungu anatujalia mimi na wewe, neema ya kuongezeka. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi na wewe tumekuwa mahali pamoja kwa muda mrefu. Umekuwa kwa nafasi moja, umeshikilia nafasi ile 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 moja kwa muda mrefu. Sasa ni wakati wa kuongezeka. Ni wakati ambapo Mungu anaenda kutenda mambo makubwa, mambo tofauti katika maisha yako. Hautabaki kwa hiyo nafasi ambayo ulikuwa ndani. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anaenda kutenda.
Utashangaa kazi yako imefunguka. Utashangaa kule ambako vitu zilikuwa zimekwama zimefunguka. Utashangaa miradi yako ambayo ilikuwa haiendi vizuri imefunguka, kwa sababu Mungu anakupanua kabisa katika maisha yako. Wewe ambaye ungesali umeanza kusali, haungesoma neno lake Mwenyezi Mungu umeanza kutafakari na kusoma neno lake Mwenyezi Mungu. Kuna mambo ambayo inafanyika katika maisha yako, kuna vitu ambazo zinafanyika katika maisha yako, kwa sababu Mungu amefukuza waliokuwa wanainuka. Wana Padre Pio, kuna watu wengi ambao wanapojua unaenda huku mbele wanainuka ili huko mbele wakufungie usiende. Ndio maana unaweza sikia mtu karibu apate kazi fulani, karibu apate ofisi fulani, lakini inatoweka. Ukichunguza unasikia watu waliinuka wakaongea vibaya, wakaharibu, wakaficha faili zake, wakamharibia faili yake, akakosa kuipata. Kwa hivyo ukae ukijua kwamba watu wanaoinuka katika maisha yetu, wanaoinuka kutuzima, wanaoinuka kuharibu mambo yetu, wanaoinuka kupinga tusipate chochote ni wengi. Watu wanaoinuka kupinga mambo yetu, kupinga wewe ni wengi, na wako kwenye njia yako ya maendeleo. Wamesimama njiani, wamesimama njia kwa njia yenye unatakana utumie kwenda kufika pale ambako inatakana ufike. Ndio hao watu nitakana wafukuzwe na Mwenyezi Mungu. Lakini usihofu, neno la Mungu limesema Mungu mwenyewe atafanya nini? Atawafukuza. Nani atawafukuza? Anapowafukuza anapanua na mipaka yako, anakuongezea mamlaka. Ujue pale ambapo unaishi uko na mamlaka hapo. Tukipanua itamaanisha mamlaka yake itaongezeka, utaongoza mpaka kule kwingine. Sasa pia Mungu anatuwekea mamlaka katika mikono zetu. Mungu anakuwekea mamlaka katika mikono zetu. Mungu anatuwekea mamlaka katika mikono zetu, kwa sababu anapopanua mipaka zetu tunaongezewa nini? Mamlaka. Hakuna mtu yeyote atakayeitamani nchi yenu wakati mnapokusanyika kuniabudu mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wenu mara tatu kila mwaka. Hakuna anatamani nchi yetu. Kwa sababu gani? Sisi ni taifa teule, ni nchi ambayo imewekwa wakfu, ni nchi ambayo imetakaswa kwa kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kama hauko kwenye njia ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, itakuwa vigumu kutamani hiyo nchi. Nchi ya watakatifu, nchi ya watu ambao wanamwabudu Mungu kwa haki na kweli. Msinitolee damu ya dhabihu yangu pamoja na chachu. Tumsifu Yesu Kristo. Matoleo yetu tusiyachanganye na chachu. Wana Padre Pio, mimi nawashukuru kwamba huwa mnasimama na sadaka zenu. Endelea kujifunza kusimama na sadaka yako kamilifu mbele zake Mwenyezi Mungu, bila kuchanganya, bila kujivuruga, bila kuchanganya na chachu na vitu vibaya vibaya. Simama imara. Sadaka ya kwanza ni wewe mwenyewe, maisha yako mwenyewe. Peana maisha yako kwake Mwenyezi Mungu vizuri, usichanganye mahali, ili Mungu atukuzwe ndani yako, ili Mungu atukuzwe ndani yako, maisha yako, moyo wako.
Maisha yako, moyo wako. Hatutaki vitu vibaya. Hatutaki vitu ambazo hazijatoka kwake Mwenyezi Mungu. Maisha yako ni sadaka. Usichanganye na chachu. Pili, sadaka yako ya matoleo ya kawaida, hiyo sadaka ambayo mnatoa, toa sadaka ambayo kweli unajua kwamba inamtukuza nani? Mwenyezi Mungu. Inamtukuza Mwenyezi Mungu. Inafanya kazi ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Siku moja mtu aliomba Mungu amsaidie pesa. Mungu akasema nitakusaidia. Akasema sawa. Akasema sadaka zote ambazo umetoa ndio hizo nakurudishia. Akasema hapana, Mungu usifanye hivyo kwa sababu sadaka sikuwa natoa vizuri. No. Je, jiangalie, jiangalie mwenyewe. Kama mwana Padre Pio, sisi tunataka baraka. Mimi wanataka mpate baraka. Sitaki mpate laana au kitu chochote kibaya kiwaangukie. Hapana. Nataka mpate baraka na mpate mema mengi yake Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo, wana Padre Pio. Kwa hivyo tunajifunza pia kusimama na sadaka zetu. Kwa hivyo angalia mazao ya kwanza ya ardhi, mahali unafanya kazi, kazi ambayo unafanya ya shambani, kazi ya kawaida, kwa ofisi, wapi, ndio mazao yako ya kwanza ni malimbuko ya peane. Mazao ya kwanza ya ardhi yako utayaleta nyumbani kwangu mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako. Tumsifu Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu alimwambia Mose, andika maneno haya, maana kulingana na maneno haya ninafanya agano nawe na watu wa Israeli. Sasa Mungu anaweka agano na Musa na watu wa Israeli. Mungu anaweka agano na Musa na sisi wana Padre Pio. Mungu ameweka agano. Na Mungu anapoweka agano, Mungu sio muongo. Mungu hutimiza agano. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Kwa hivyo anapoweka agano, anaishi kulingana na ile agano. Hata kugeuka hata kidogo. Hata kidogo Mungu hata kugeuka. Anaishi. Sasa Mungu ameweka agano ya kukulinda wewe. Sasa unaogopa nini? Mungu ameweka agano ya kukubariki wewe, ya kuhakikisha umepata chakula, ya kuhakikisha maisha yako ni mazuri, ya kuhakikisha kwamba amepanua mambo yako, amekupanua, umepata baraka. Sasa mbona una hofu? Mbona unahangaika katika maisha? Usihofu, usihangaike, mtumainie Mungu. Usihofu, usihangaike, mtumainie nani? Mungu. Mimi na wewe tumtumainie Mungu, sisi wana Padre Pio. Tumtumainie Mungu kwa sababu yeye ndiye anatuongoza. Tumtumainie Mungu kwa sababu ni yeye ambaye tumeingia kwenye agano na yeye. Nimesema Mungu sio mdanganyifu, Mungu ni mwaminifu.
Sasa tumeingia kwenye agano na Mwenyezi Mungu. Na agano sio kitu ya kuchezea wana Padre Pio, ni kitu ambayo iko serious. Kwa hivyo Mungu anaposema anaenda kutubariki na anaenda kutubariki. Anaposema anaenda kutufungulia njia, anaenda kutufungulia njia. Anaposema chochote ambacho Mungu anasema juu yetu, anaenda kufanya nini? Kukitenda. Tumsifu Yesu Kristo. Anaenda kukitenda. Kwa hivyo tuangalie maisha ya kila mmoja wetu. Wana Padre Pio, jiangalie kama mwana Padre Pio. Je, uko namna gani? Je, una habari kwamba umeingia kwenye agano na Mwenyezi Mungu? Ishi kama mtu wa agano. Ishi kama mtu wa nini? Wa agano. Ishi kama mtu wa agano. Kuwa na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu. Na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu tunaipata wapi? Kwa njia ya sala, kwa njia ya kujitolea, njia ya sadaka zetu, njia ya kushiriki katika misa, kushiriki katika adoration, kwenda kwenye kitubio. Tunapokosea tunaenda kwenye kitubio ili tuweke mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu vizuri. Kusoma na kutafakari neno lake Mwenyezi Mungu. Na kila wakati tunapotembea, tembea tukijua kwamba tuko kwenye agano na Mwenyezi Mungu. Tutembee tukijua kwamba tuko kwenye agano na Mwenyezi Mungu. Tuko kwenye agano na Mwenyezi Mungu. Tuko kwenye agano na Mwenyezi Mungu. Niko kwenye agano na Mwenyezi Mungu, uko kwenye agano na Mwenyezi Mungu. Sisi wana Padre Pio wote tuko katika agano na nani? Na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mungu atatulinda. Anatuhakikishia ulinzi. Kama atafukuza mataifa ambayo yanainuka kinyume na sisi, unaogopa nini? Na atapanua mipaka zetu. Tunaogopa nini? Tusihofu, tumtumainie Mungu na tusali kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa wana Padre Pio. Naomba uachilie nguvu za Roho Mtakatifu juu ya watoto wako. Wako kwenye safari. Najua watu wengi, mataifa yanaweza inuka kwenye safari ili kuwapinga wasisonge mbele. Naanza kucancel hiyo spirit, roho yote ya kutupinga, roho yote ya kupinga wana Padre Pio wasipiga hatua, na iharibu katika jina takatifu la Kristo, na icancel in the mighty name of Jesus. Naomba Mungu watoto wako kuwe salama. Naomba Mungu watoto wako wakuwe vizuri. Naomba Mungu watoto wako wanaposafiri wanasafiri vizuri bila kuteswa na bila kusumbuliwa mahali popote. Damu takatifu Yesu Kristo inaendelea kutembea. Mungu, panua kazi ya mikono yetu, panua riziki, tuweke position us for blessing, tuweke mahali ambapo tutabarikiwa, mahali ambapo tutainuliwa, mahali ambapo tutapanuliwa na kuongezeka katika maisha, kuongezeka katika vipaji, kuongezeka katika huduma, kuongezeka kifedha, kuongezeka katika huduma yake Mwenyezi Mungu. Tunaomba hiyo neema ya kuongezeka iwe katika maisha yetu sisi kama wana Padre Pio. Mungu, kupitia njia ya ubatizo tuliingia kwenye agano na wewe. Endelea kutulinda, endelea kutuimarisha, endelea kutuongoza. Tunakutumainia wewe, tunakusadiki wewe. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padre Pio nakushukuru. Endelea kutuombea. Endelea kutuombea ulinzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Endelea kutuombea hiyo neema ya kudumu katika agano na Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi ndio tuko dhaifu, tunavunja agano kila wakati. Tuombe hiyo neema ya kuwa waaminifu kwenye agano. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Ulinzi wa damu takatifu Yesu uwe juu ya kila mmoja wenu. Nasema ni asante kwa Mwenyezi Mungu.
Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu awalinde na Mungu awakinge na baraka shetani. Ni Father Aga na wapenda, tuendelee kusali, tuendelee kumtumainia Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.